Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Thika, mambo yamefanyika makubwa sana na game ambayo anapigiwa sasa hivi William Samoei Ruto haamini. UDA na viongozi wake kutoka Mlima Kenya sasa hivi wameanza kujitokeza waziwazi. It's just a matter of time, na kadri muda utakavyozidi kusonga utaona wengi sana wakitoka wakisema, sio, unajua kuna utofauti wa kutoka na mtu amenyamaza hataki kuongea yuko sehemu gani, alafu na kutoka na kusema. So kwa mara ya kwanza kabisa Kang'ata amesema live, na mwenyewe you can tell kutokana na maneno ambayo alikuwa anazungumza kwamba mimi sipo tena UDA na serikali yenyewe inafanya vitu mbovu ambavyo haviwezi vikaturuhusu sisi wenyewe tukampa nafasi nyingine tena. Kwa hiyo finally unaweza ukamsikiliza hapa full speech kabisa kutoka kwa Kang'ata ambaye ndio governor wa Murang'a, miongoni mwa wachapakazi ambao Mlima Kenya washai kutuletea hapa. Kwa kusikiliza bwana mwanzo mwisho, alafu ndo tuendelee.
Harambee! Mundu ũranyona guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo kwa ũingĩ. He, e. Wapi mikono, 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 mikono. DJ, DJ. Nimekuja hapa juu ya sababu nne. La kwanza, mimi naamini Kenya ni kitu moja. Uwe Mjaluo, uwe Mkisii, uwe Northeastern, uwe Mkikuyu, sote jamii moja, jamii moja, jamii moja. Na Linda Mwananchi ndio ile vuguvugu ambayo imeleta Wakenya wote pamoja na imeongozwa na Sifuna. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kuna mtu aliapply kusema mahali atazaliwa? Kuna mtu aliomba mahali atazaliwa? Sote ni jamii moja, na ile vuguvugu inasukuma hiyo ajenda ni Linda Mwananchi ya Sifuna na Babu. La pili, mimi nimeangazia sera ambazo zinaweza sukuma Kenya mbele, na nikaona la kwanza lazima tupatie priority mambo za factories na manufacturing. Na hii serikali nimeona wanaongezea ushuru kampuni ambazo zinatuandika kazi mpaka zinatoka Thika, zinatoka Mount Kenya, vijana wanakosa kazi Kenya mzima. Kweli ama uongo? La pili, tuko supposed kupatia priority maneno ya education, na ya tatu maneno ya healthcare. Nikiangalia katika hawa serikali wanasema ya kwamba ati ile kazi kubwa wamefanya ni kutengeneza nyumba. Kuna mtu ana nyumba hapa? Kuna mtu ana nyumba ya serikali hapa? Kunaye? My view, hiyo pesa ya housing levy ipelekwe kwa masomo, mashule yote ya day school iwe free, si ndio? Si ndio? So far serikali imechukua 120 billion Kenya shilling kwa housing levy. Free day school education inataka only 40 billion. Watoto wote wasome bila malipo, si ndio? Ya tatu ni mambo inahusu healthcare. Sisi ambao tuko kwa county tuna struggle na refund ya SHA. Tungetaka serikali ilete pesa hizo tuweze kupatiana better healthcare kwa sisi sote Kenya, si ndio? Si ndio? La mwisho ile imesema nije ni support hawa vijana. Kwanza nimeambia huyu rafiki yangu Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta Wamunyoro, si ndio? Watafuta nani? Watafuta nani? Mimi hakuna kitu nataka. I only want a better Kenya, a Kenya ambayo tuna create employment kwa vijana wetu, si ndio? Kenya ambayo ita create a better healthcare, a Kenya which is going to create a better education system so that vijana wetu wote wapate kazi, si ndio?
Wajua DJ, iko wimbo inasema "My people need better education." Umeelewa? My people need better medical attention. Si ndio? That is the kind of society. DJ, wachilia. Education.
DJ Spider-Man.
Si ndio hiyo? Our people need better medical. Our people need better education. Si ndio? And that is what naelezea Linda Mwananchi. You fight for a better Kenya, better medical attention. Asante, God bless you.
Bas, mpaka hapo kama kuna mtu atakuwa anataka proof kutoka kwangu kwamba ametoka UDA, naye atakuwa ananitafuta maneno. Sasa jamaa mwenyewe si ashasema kwamba serikali hii iko hivi na hivi. Kuna namna tunahangaishwa ushuru nini makampuni. Si ameongea yote hapo, kuna proof tena mtu anataka kweli? Na kama governor mwenyewe ashafanya hivyo, trust me. Hii siasa inakuwa ni upepo moja mbaya sana, upepo moja mbaya. Unakumbuka 2022? Yaani Ruto alikuwa ashamuonyesha Uhuru mgongo na ndo ilikuwa hivyo yani watu walimfuata sana William Ruto, walidump kabisa Jubilee wengi. Na imagine walikuwa wanatoka toka huko tu Mlima Kenya na sehemu hizi zingine. Hivyo hivyo walivyofanyia Uhuru 2022 ndo atakavyofanyiwa 2027. Just wait and see. Yani kiongozi tu akishajiamini kwamba okay, mimi sina mimi siibii mtu hapa na mimi nafanya kazi yangu vizuri. Have confidence kubwa ambao kiongozi anaweza akakuwa nayo ni kwamba anajua vizuri watu wananitambua na mimi nishaiwafanyia kazi. Mtu kama KANG'ATA nao ukimshika shauri yako, kwa sababu Murang'a kama kuna mtu kachapa kazi vizuri kabisa, mpaka watu wanatoka sio wapi wapi huko makaunti zingine wanaenda ku benchmark, wanaenda kuangalia huyu jamaa kafanya nini na nini na ameifanya kwa njia gani. Watu wanaenda kufanya tu yani revision, hii amefanyaje na inasaidia watu vipi na imemcost kiasi gani na amefanyaje, na sio kama tunaelewana. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachapakazi ambao Mount Kenya au Mlima Kenya washai kutuletea, na kiukweli hata viongozi wengine wanatakiwa kuwa wanajifunza kutoka kwake. Sawa eh? So hapo Murang'a, Mlima Kenya mtawaona viongozi wakitoka moja baada ya mwingine. Mmemsikiza amesema watafute nani? Watafute Wamunyoro. Hiyo pia ni kitu cha pili ambacho nataka kuwa ume chap chap usha connect dots ndugu zangu eh? Usha connect dots ushajua. Mlima sasa hivi anaenda nyumbani na percentage nyingi ni Rigathi Gachagua. So mambo ni kama hayo. Piga huku nipige huku. Alafu this time round kitu cha tatu ambacho nataka kujua pia ni kwamba opposition ni ngapi? Mbili. In fact mimi kwa upande wangu nilikuwa nasema hata mambo ya kushikana mtakuja kushikana, lakini wacha kila mtu ashambulie huku na kule to save time. Mwingine akishika Mlima Kenya, mwingine ashika Bungoma. Yaani watu wanabadilishana badilishana hivyo. Toka Bungoma wengine waingie Coast, wengine waende sijui wapi, hivyo inakuwa ni hivi na hivi. Piga Ruto na kaa katikati, inakuwa ni mlima kabisa kupanda. So option pekee ambayo imebaki na mimi naweza nikasema hapa bila uoga ni kuiba tu, hakuna kitu kingine jamani. Niambie anataka kupitia wapi? Niambie anataka kupitia wapi baba? Au hujaona zile footages za Western? Rigathi ana enjoy, hata atamani kurudi, ana enjoy, yani watu wanapenda kinachoendelea sasa hivi. One time ishakuwa nyimbo, yani mtu hata ukimwamsha saa 9 za usiku atakuimbia one time. Why? Hivyo vitu ambavyo mmemsikiliza hapo akizungumzia KANG'ATA ni very simple, ni vitu very simple, lakini vimemuumiza William Samoei Ruto kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano, mtu anakuambia kwamba hiyo housing ambayo unajenga haisaidii hawa hustlers, hawa ambao mnawaona hapa. Hawana hizo manyumba, kwa sababu hata ukiambiwa wewe weka deposit ya 100,000 unatoa wapi? Niambie, sawa, tunaweza tukaishukisha basi tuweke 50,000 hapo. Wewe unaweza ukalipa 50,000 cash. Kuna watu hawezi kuona hata 20,000 cash, yani amekuwa nayo bwana, mimi hii ni yangu bwana, mimi nataka kuplania kitu kingine, nataka kufanya kitu kingine tofauti. Yani 20,000 cash, watu wana struggle, mimi nakwambia. Watu wana struggle sana. So it's just a simple thing, lakini ina make sense. Nyumba hazitusaidii sisi. Hata ukiachana na kutotusaidia sisi, nyumba zenyewe wanaochukua hata sio sisi ambao tunaambiwa tunajengewa.
Sio kama tunaelewana mitaani huku sisi kwamba vijana wanachukuliwa wanaenda kufanya hizo kazi. Hizo kazi bana, mpaka unakuja kuzipata wewe utakuwa umesweat sana, mimi nakwambia. Yaani sio rahisi kabisa. So hivyo ni vitu vidogo vidogo. Yaani achana na nyumba, fedha hizo ambazo unaweza kuwa unajenga nyumba, tumwage hapa kwa elimu, watoto primary waende shule free. Unajua hiyo ni idea kali sana. Lakini wanang'ang'ania kufanya nini? Wanang'ang'ania kujenga nyumba. A very simple thing kwamba wewe unakata ushuru nyingi afu unafanya kitu ambacho haitugusi moja kwa moja. Mr. President, hapo ndo una fail. Hapo ndo unakuta kuna mtu anaelewa, ni kitu mtu anaelewa haraka haraka, yani kumexplainia namna ambavyo mnamjengea nyumba, na ukimexplainia namna ambavyo hii pesa ingekuwa inaenda kwa elimu iwe free, ataelewa hii ya elimu ambayo iko free. Hawezi kuelewa hiyo story ya nyumba, kwa sababu kitu cha kwanza hata hawezi kuishi kwenye hiyo nyumba. Lakini kitu cha pili, unaangalia upande mwingine, anaweza akapeleka mtoto shule bila kulipa chochote, na anaweza kawa ni plus kubwa sana kwa upande wake. Kwa hiyo hata anapotoka nyumbani anaenda kuhustle, kidogo chake ambacho anapata ni cha kukula, anaongezea kidogo pale nyumbani nini, analipia mabills zake hapa na pale, analipa masimu. Siku hizi watu wanapitia vitu vingi. Sio kulipa mkopa, sio kulipa sijui nini, stima ndio imeongezeka, vitu ni vingi, na hivyo ndio vitu ambavyo vinamtoa nje William Samoei Ruto. So Mlimani, I mean, sorry, Mlimani washathibitisha kwamba UDA, hata yule governor wa Kiambu anaitwa nani? Wamatangi yule. Wamatangi hayupo tena UDA. Hayupo tena UDA, mimi nakwambia. Na wape muda, wachana na wabunge. Najua kuna mtu anajiuliza, lakini sasa Double J wabunge wenyewe si kuna wale ambao wana support William Ruto bado. Subiri, subiri, wacha kule pesa. Ni muda wa watu kutafuta pesa za kampeni, ndugu yangu. Na mimi nakwambia Wakenya, hakuna kitu kizuri ambacho kinafurahisha Wakenya kama watu kutoka huko kuja huko, na haijalishi watatoka muda gani. Yaani hata wakitoka miezi 4 kwenda uchaguzi, bado watakuja kutoka, na bado unaona upande huu mwingine itakuwa kubwa, kwa sababu wanakaribisha kila mtu upande huu mwingine, kwa sababu hapa hakuna mtu ambaye hajafanya makosa. Ni wachache sana hawajafanya makosa, wengi wao walifanya makosa, kina Rigathi, kina nani, lakini walitoka kuja huko wakaomba msamaha na maisha inaendelea. Sasa hata wale ambao watakuja kutoka last minute, there is no problem. Yani the most important thing ni Ruto anatakiwa kufanya nini? Anatakiwa kwenda nyumbani. Inabidi bwana niwaonyeshe hii video ya Rigathi Gachagua, but before that nina taarifa hapa muhimu kabisa ambayo nataka iwafikie kwa sababu mlinituma na nataka kuonyesha tulifikia wapi, tulifanya nini, ili kwa mtu yeyote ambaye alicontribute aone kitu ambacho kilifanyika. Lakini kwa wageni pia, kama utakuwa umeguswa kwa namna moja au nyingine, maamuzi mimi nakuachia. Tazama hapa ndo tumalizie. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3 eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 ndio nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Asante, karibu. Okay.
'Cause unaona watu walianza na mimi, walichoka na mnaelewa pia vile economy maisha iko.
Yeah. Maisha.
Na waelewa hata nawashukuru pia. Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana. Nilikuita jana na umefanya vizuri umekuja. Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha.
Okay.
Na niko na shida ya kidney for 10 years now. Na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo zote zimefail mbili.
For 10 years. Okay, mbili. Okay.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua.
Okay. Okay.
That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lung.
Okay. Oh, okay.
Inafinya lung. Sasa huwezi pumua.
Juu lungs ndio inanisaidia kupumua.
Una.
Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out, na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi.
Ama oh.
Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare, na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe.
Oh, yeah.
'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Oh, yeah. A church, okay. Oh, so ulisaidiwa hii?
Nilisaidiwa na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji.
Okay.
Nikikunywa maji inaingia kwa heart, na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi. Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
hii kujaza ni 6K, unawapigia, wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo.
Okay. Saidia ita
Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides. Mguu zangu zote mbili zimevunjika. Na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata, na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
450 daily. Monthly sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Ya monthly, per month.
So kuna okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu.
Okay.
Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko hosi, akaniwacha na watoto, na saa hii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian, nakuita usimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine 3 huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana. But kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is going to be all right. Na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena, Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma. Asanteni.
Nashukuru sana kwa Hayo yote yamefanyika, wameleta oxygen imefika na madawa. Nashukuru sana kwa wenye wamefanya hiyo, na mbarikiwe sana sana timu ya Brian.
Okay, asanteni. Kama tu nilivyosema, kwanza nimeshukuru kwa wote ambao wame support Emma, lakini cha pili bado kuna sehemu tuna mapungufu kidogo, na kwa mtu yeyote ambaye anaweza akatamani kuungana na sisi kwenye kumsaidia kwa namna yote ile nitashukuru. Kwa mtu ambaye anaweza akanunua sabuni yake aseme bwana Emma apate ya kufua ama kuoga, poa. Kwa mtu ambaye anataka kumlipia maybe hata kama ni token, vitu vya kawaida hivi vya nyumba nini, tutashukuru sana. Nyumba yake ni 6000, ni double room. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anaweza akawa anataka kumsaidia, there is no problem, just contact me. Tuone ni namna gani au chochote ambacho tunaweza tukafanya tufanye ili tuendelee mbele, au sio bwana? So Western ndo sasa ya moto zaidi. Unajua tumekuwa tukizungumzia Thika. Imagine Gachagua anaangalia huku mlima anaona wale wanapiga kupiga, alafu ni kupiga kuzuri mpaka anatajwa, yani anajisikia raha. Alafu akina Sifuna the same thing huko anatajwa na kina Rigathi Gachagua. Ah, raha iliyoje, raha iliyoje mtazamaji wangu. Yani mambo ni matamu kweli kweli. Riggy G najua anafurahia sana.
Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Maka Makuzo watembeleane wasitembeleane? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Watu ya mimi nataka nisikize ground. Sina kazi ingine hapa kama ya Riggy G. Inaitwaje? Kazi yake sinisikize ground. Hapa Kiminini, hapa Trans Nzoia, hapa Komandu natembea, munasemaje? Ati Kiminini munasemaje? Munasemaje? Hapa ni one term. Acha nione haram. Wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si mambo ndio haya. Nani aliua Gen Z? Nani alisema pigwa risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameongeza mafuta? Nani ameleta dola? Kasongo aende asiende? Kasongo umetuumiza. Umepiga vijana ukaua. Ukasema wapigwe risasi mguu. Ukaharibu masomo, ukaharibu biashara. Lakini Kasongo hata wewe umezidi. Mpaka unatuletea Ebola. Amezidi hajazidi? Afukuzwe asifukuzwe? Aangaishwe asiangaishwe? Mimi nimekuja na hao viongozi nikija kutembelea my cousins, kwa sababu lazima familia iongee na lazima tupange mambo yetu kama family. Wakati huu makuzo tutapiga kura kikapu moja. Lazima tujipange kama familia. Miaka mingi tumekubalia watu ya nje kuja katikati ya boma letu. Sisi ni makuzo, we are cousins. Lazima tutembee pamoja kama familia. Wangapi wanasema familia itembee pamoja, familia itembee pamoja, familia itembee pamoja? Huyu Kasongo alikuwa anapiga kelele, anapigia mimi kelele ati kwa nini naenda kutembelea my cousins. Mimi Kasongo nakwambia, keep off our family, wachane na familia yetu ama pahali wako, wachana na makuzo ya Riggy G, wapendane, wakae pamoja, si ndio? Una Kasongo amezoea kunihangaisha, ananitumia wakora wananipiga, ananitumia polisi wananipiga gas. Sasa Kasongo, wewe kama ni mwanaume leo Riggy G yako na makuzo yake, kuja ufuate hapa akiwa na makuzo. Harambee! Riggy G alindwe na makuzo asilindwe? Mutanikinga? Mutakubali Kasongo anihangaishe? Mutakubali Kasongo anihangaishe? Hii mtu amenionea sana. Anafikiria mimi sina watu wetu, ati mimi ni mtu ya mlima. Mimi niko na makuzo wangu hapa Trans Nzoia. I have my cousins here hapa Trans Nzoia. Nikimalizia, huyu Kasongo nimesukuma, nimekanyanga, ana imeshikwa na mtego. Ahangaishwe asihangaishwe? Juzi alikuwa amekuja kwangu, kuna boma haina mzee, anatembea huko kama hakuna mwenyewe. Mimi nikamwambia Kasongo, kuja polepole, hakuna boma haina mwenyewe. Si mliniona hapa Ol Kalou kwa mazishi? Mliniona? Mimi nikaona Kasongo amekaa hapa, jamaa nimetafuta yeye siku mingi, wacha nimpatie maneno. Nikamwangalia kwa macho, nikamwambia Kasongo, mwizi, wewe ni muuaji, muongo. Nikamwambia ukome kuhangaisha Wakenya. Alafu nilikuwa akalia, akatoa jasho, akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asihangaishwe? Alafu kijana yangu anaitwa John Methu, mnajua yeye? Ile kijana ya Mau Mau, manywele kubwa, alisema nyoa Kasongo akienda huyo 34, akamwangalia Kasongo kwa mimi nakuheshimu, lakini mimi nakuheshimu, lakini watu mimi naheshimu Kasongo, lakini mimi amenitumia mtu pale naitwa ati ashindane na mimi. Sasa Kasongo ananitumia tano kuongea na kichukua microphone ni sifa si noma, ni Soprano si Soprano? Soprano ni bure si bure? Mimi ya mwisho, huyu gavana John Natembeya kamili, huyu ni kiongozi ambaye huyu ni kiongozi ambaye amesimamia kwamba kwa aendelee kuongoza. Mtamrudisha? Anatosha. Asiinuliwe? Wangapi nasema Natembeya arudi, aendelee na kazi, aendelee, aendelee. Mimi najua mlima mko watu, si mko hapa moto no nĩndarĩkia. Njamba nĩ ĩrĩkũ? Njamba nĩ ĩrĩkũ? Mũnyitĩrĩre njamba ĩrĩkũ? Ũyũ nĩwe witũ nĩguo. This is our cousin, si ndio? Watu ya mlima tumemalizana. Mimi sitaki kusikia, ndirenda kũigua mũndũ ona ũmwe wa kĩrĩma ũngĩkararia njamba ĩno nĩguo, tondũ njamba ĩno nĩ njega na nĩ cousin itũ, nĩ mũkũmĩnyitĩrĩra, si ndio mkuso? Mimi nimeongea na watu ya mlima, nimewaambia mtu ni Natembeya na sitaki kusikia ngwe. Mtu ni nani? Anatosha atoshi? Apewe asipewe? Aendelee asiendelee? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Na mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu, sina kitu kingine cha kuongezea. We nipe tu maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, lakini pia usisahau ku like video bwana. Unapo like video ndio hivyo unakuwa umenisupport sana. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.